صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tuko na mwanachuoni wetu shekhe letu na darsa yake, na kwa amri yake ni kwamba na mimi niendelee inshallah na yeye kipande cha pili kumalizia inshallah. Mimi nitakuwa nasafisha barabara vizuri kwamba yeye aende vizuri na darasa biidhnillahi karim. Alivyokuwa shekhe letu akatuanzia wiki iliyopita kwamba ni munasaba wa mwezi mtukufu wa Rajab ambao ni mwezi mmoja kwenye al-ashhur al-hurum, aya tuliyosomewa, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sheikh akafasiri mpaka hapo, na zikabakia vipande vinne ambazo alisema kila kipande chahitaji wiki yake, na ni kweli kipande kimoja chaweza kuhitaji wiki moja na zaidi ya wiki moja. Kipande cha kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka. Kipande cha pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi mtukufu kama hunu anasema na miezi ya al-ashhur al-hurum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwenye miezi kama hayo yaliyotajwa al-ashhur al-hurum, ikiwemo mfungo wa pili, mfungo wa tatu, mfungo wa nne na Rajab Mudhar na Rajab. Hayo ndio miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni miezi mitukufu, ukifanya mazuri thawabu zake ni nyingi, na ukafanya mabaya kwenye miezi mitukufu dhambi zake pia huwa ni nyingi. Mola Subhanahu wa Ta'ala kipande cha tatu amesema waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa. Na kipande cha nne, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, ma'iyatullahi ma'al muttaqin. Nini taqwa? Sampuli za taqwa. Vipande hizi zote kila kipande chataka kuelezwa wiki yake. Inshallah tutapatiliza kwenye mwezi huu mtukufu wa Rajab kusaidiana na shekhe letu inshallah, tukiwa tunachukua kila kipande tuende nacho biidhnillahi alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala alisema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mola subhanahu wa ta'ala huumba amtakaye, huumba atakacho, na huchagua kwamba zingine zina daraja kubwa zaidi kuliko vingine. Allah subhanahu wa ta'ala hutukuza zamani kuliko zama zingine, hutukuza watu kuliko wengine, na Allah subhanahu wa ta'ala makani, mahali kuliko mahali pengine. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba malaika wengi, akamtukuza Sayyidina Jibril, akawaumba wanadamu kutoka Nabiyullah Adam mpaka mwisho wa zama, akawatukuza mitume.
Na kwenye mitume akachagua ulul azmi min ar-rusul na akamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maneno ametukuza dhikrullah, na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ardhi ametukuza msikiti. Msikiti ni kuikaa unapata thawabu ukitia nia ya kule itikafu. Kwenye miezi haya 12 Allah subhanahu wa ta'ala ametukuza al-ashhur al-hurum nne na mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye masiku alitukuza siku ya Ijumaa, kwenye mausiku alitukuza Lailatul Qadr, na mwenye kutukuza aliyetukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni kama maanake ni taqwa alqulub. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema dhalika ad-dinul qayyim, hicho kipande, hiyo ndiyo dini ya sawa iliyonyoka. Tutaangalia insha Allah, tumeelezwa kwa urefu dini yetu ya Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alisema inna, hakika sisi arsalnaka bilhaq, tumekutumiliza kwa haki, bashiran, wewe ni bashiri, kubashiria wale wenye kufanya mazuri kwamba watakwenda peponi, wa nadhiran, na ni mwonyaji wewe kuwaonyea, manake wale wenye kufanya mabaya na maovu kwamba watakwenda motoni. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wala tusalu an ashabil jahim, wale utakao kuwafikishia ile risala wakakataa kuamini, hutokuwa wewe ndio mas'ul. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Qur'ani ama dini ya Kiislamu tutakuja kuiangalia kwamba ni dini ya mitumi wote. Tutakuja kuona kwamba mitumi wote wakifuata zile nguzo tano ambazo tunazifuata sisi za Kiislamu. Alafu tutamsikiza Nabiiullah Isa mwenyewe anasema nini kwa wale ambao wanasema kwamba yeye ni mwana wa Mungu ama ni Mungu, na wale waliokuwa si Waislamu wakaja kuingia kwenye dini ya Kiislamu kwa sababu gani? Inshallah tutakuja kueleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala kueleza kwamba Uislamu ni dini ya haki, akasema ya ayuha nnas qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum, aliwaletea dini, aliwaletea Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haki. Akasema thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Naam, Islam, al-Islam. Nini Islam? Islam ni mtu, ni al-istislam, kusalimisha amri zako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, atakaye kukuamrisha ufate na yale atakayokataza ukae mbali nayo, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na yale aliyokukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dinu al-qayyima, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Suratul Bayyina aya 5 akasema ad-dinu al-qayyima ni wama umiru illa liya'budu Allah, hawakuamrishwa illa liya'budu Allah, kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina, ilhali kwamba kumtakasia dini, kufanya kwa ikhlas. Ikhlasi, mambo unayoyafanya ikhlasi ni moja kwenye mambo mawili yanayotakikana kutakabaliwa amali yako. Amali yoyote yaweza kufanya iwe mzuri kiasi gani, yaweza kuwa ni sababu ya kwenda motoni ikiwa huna ikhlas. Kwa hadithi aliyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhlasi, wanazuoni wanasema amali zako zote ni 0 0 0 0, ikhlasi ndio inakuwa ni namba. Wewe 0 ukaenda 0 6 ni 0 tu, lakini ukaiweka moja pale inakuwa ni milioni 1, ukaweka mbili ni milioni 2. Sasa amali utakazokuzifanya, moja kwenye sharti ya kutakabaliwa amali zetu Ni kupatikana ikhlas, kwamba wafanya kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ya kutakabaliwa amal ni kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuleta yako na yeye ametufundisha. Ramadhani mfano, tulisema kwenye nchi za kizungu siku ni mrefu, masaa ya kufunga ni masaa 16 ama 17. Huwezi ukaamua wewe nifunge manane usiku manane mchana. Ama haji kwenda ni hapo Almasjidul Haram Makka, huwezi kwenda watu wote waenda pale, basi kila mji wajenge Kaaba yao wamwabudu Mwenyezi Mungu hapo, huwezi, haitatakabaliwa. Lazima tufanye kumfuata na kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema dinu alqayyima ni wama umiru illa liya'budu Allah, kumwabudu Mola peke yake anayepasa kuabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhlisina lahu din hunafa, kuondokea kwenye njia ya haki, kuacha yale mabaya yote, kwamba wawe ni waongofu. Wayuqimuna salata, watu wanaofuata njia iliyonyoka ni wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, wakawa wanasimika sala, kusali atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nyakati atakazo Allah subhanahu wa ta'ala. Si kusali, waweza kusali. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sema fawailun lilmusallin, wenye kusali kwamba hawajali time zake atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala kuijua ile swala. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Hawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema wayutuna zaka, hawa wenye kufuata dini iliyonyoka ni wenye kuwa wanaswali swala zao atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa zaka. Wadhalika, basi hiyo dinul qayyima, ndiyo dini iliyonyoka, dini ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ufuate ibada alipofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufanye kwa ikhlasi, usali swala zako na utoe zaka. Wadhalika dinul qayyima. Na Mola subhanahu wa ta'ala kueleza dinul qayyima alieleza kwenye sura Rum aya ya 30, akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faaqim wajhaka lid-din hanifan, ay ya Rasulullah, ayuha rasul, anta wa man ittaba'aka, wewe na wafuasi wako wote mulekeze uso wenu ama uso wako sawa sawa lidini hanifan, kufuata dini ya sawa, kupondokea kwenye njia ya sawa. Fitrata Allahi, umbile hilo ndio umbile ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mmoja huzaliwa kwa tauhidi, kwa kumwamini na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kijana akizaliwa tayari huja kwa fitra, kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, wazazi wake ndio baada ya hapo ndio mfanya Yahudi ama Nasara, Kristo ama Majusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza akasema, fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, alivyoumba kwenye fitra ni hivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata haki na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alisema walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kwenye sala zote, moja kwenye nguzo ya sala ni suratul Fatiha, kusoma suratul Fatiha, na moja kwenye aya Ya Suratul Fatiha ambayo twaikariri mara 17 kwenye rakaa 17 za faradhi ni ihdina siratal mustaqim, ewe Mola tuongoze na sisi njia iliyonyoka, njia ya sawa. Njia ya sawa ilielezwa kwengine kwenye Qur'ani, siratal ladhina an'amta alayhim. Ni wapi wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu? Ni wapi? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, ni njia waliofuata mitumi. Minan nabi was-siddiqina wash-shuhada'i wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Angalia na kupata kuongozwa na Mwenyezi Mungu njia ya sawa, yatakikana umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho ya Mwenyezi Mungu na maamrisho utii maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Thauban alionekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekonda, hali yake si mbaya, si nzuri. Akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, una nini ewe Thauban? Akamwambia, ya Rasulullah, hapa kila nikikutamani ukimbia mara moja nikiwa na wewe, lakini ukifika siku ya Kiyama na daraja yako ni kubwa sana, ninisikitisha kwamba sitoweza kukufikia. Ndio aya ikateremshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumfurahisha yeye na kutufurahisha sisi, waman yuti'i llaha war rasula, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtumi wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, utakuwa pamoja na wale unaoomba njia unayoiomba, sirata almustaqim, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, ya kuonyesha kwamba ukifuata maamrisho Mwenyezi Mungu ukatii na ukamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa na kina Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, utakuwa na Sayyidu Shuhada Sayyidina Hamza, kina Sayyidina Ali na wengine wote utakuwa, lakini lazima ufuate na utii maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kusema, wa anna hadha sirati mustaqiman, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, njia ya sawa ndiyo hii, mfuate. Fattabi'uhu, njia ya sawa ni hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza mitumi na mitumi wote. Tutakuja kuonyesha kuthibitisha kupitia kwa Qur'ani walikuwa ni Waislamu wote, mitumi wote walikuja kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Kiislamu. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tattabi'u subula, msifuate njia za upotofu ambazo zitakuwa ni sababu za kuwapeleka nyinyi mbali na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hidayah ya kupata kuongozwa kwenye njia iliyonyoka ni Mwenyezi Mungu akupendee peke yake, si nguvu zako, si akili zako, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kwenye aya nyingine akasema, wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuongoza anayemtaka kwenye njia iliyonyoka, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau shaa Allahu lahada an-nasa jami'an, Allah akitaka angetaka angeongoza watu wote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa ushahidi kwamba yeye yuko kwenye njia ya haki, dini yake ni ya haki, kutolewa na ushahidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alisema Yasin wal Qur'anil Hakim, na pia Qur'ani, innaka, wewe Muhammad, la minal mursalin. Hawa wanasema wewe ni mwandazimu, wewe ni kahin, wewe ni sahir. Innaka, wewe hakika wewe Muhammad, la minal mursalin, ni kwenye mitumi kama mitume waliotumilizwa mbele yako, ala siratin mustaqim, uko kwenye njia ya sawa kabisa iliyoridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia Iliyonyoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza mitume yote na dini yake ya Kiislamu ni ya dini ya mitume wote. Mitume wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyotajwa kwenye Qur'ani tukufu ni kwamba wao walikuja na lile lile lengo la kwamba apekeshwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukuonyesha awe ni mfano mzuri yule mtume, kukuonyesha namna gani utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani utamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na dini Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema kwenye suratu Ala Imran aya 19, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini inayokubalika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Kiislamu, wala hatumwingilii yoyote kutukana dini fulani wala dini fulani, kila mmoja tumheshimu na dini yake. Lakini anavyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, fal-islamu dinu jami'u al-anbiya wal-mursalin, dini ya Kiislamu ni dini ya mitume yote, maanbiya na mursalin. Wa in ikhtalafat shara'i'uhum, japokuwa sheria zao ni sampuli hazisi sawa sawa, lakini zote wote wamekuja kwamba kupekeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwangalie Nabiiullah Nuh kwenye suratu Yunus aya 72, akasema wa umirtu an akuna minal muslimin, nimeamrishwa mimi kuwa kwenye wale waliosalimisha amri zao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukaa mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupekeshwa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Utaona kwenye safina, kitabu cha Safinatun Najah, wanakuambia wa maana la ilaha illa Allah, kuja kueleza maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki. Wako wanaoabudiwa lakini si kwa haki. Jua laabudiwa, ng'ombe zaabudiwa, wengine sampuli sampuli, majabali, manini, moto, lakini bihaqin illa Allah. Ukisema ashhadu an la ilaha, wakanusha kwamba hakuna anayepasa kuabudu la ilaha illa Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan, na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Nuh alisema wa umirtu an akuna min almuslimin. Tukimwangalia Nabiyullah Ibrahim, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Baqara aya 131 alisema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, mwenye kuikataa milla ya Nabiyullah Ibrahim iliyonyoka, dini ya sawa, akasema illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fi dunya wa innahu wa fil akhirati lamina salihin, tumemchagua yeye kumfanya mitumi na abul anbiya, na amekuwa Nabiyullah Ibrahim lamina salihin, kwenye waja wake wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tulimwambia, qala lahu rabbuhu aslim, silimisha amri zako kwa Mola wako, fuata maamrisho ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, akhlis nafsaka lillah, fanya utakase kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema fastajaba Ibrahim wa qala aslamtu lirabbil alamin, nimesilimu, nimesalimisha amri zangu kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba yeye alikuwa si Muislamu. Akhlis, fanya mpekeshe, mpende Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Ibrahim akasema aslamtu lillahi rabbil alamin, aslamtu li rabbil alamin. Tukimwangalia Nabiyullah Musa kwenye suratu Yunus aya 84.
Anasema kuambia watu wake, ya qaumi in kuntum amantum billahi, ikiwa kweli mmemwamini Mola wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa alayhi tawakkalu, mtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum muslimin, kama ni kweli ni Waislamu umtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza na al-Hawari al-Masihi hawa, wa idh awhaytu ila al-hawariyina, hawa ni wafuasi ama wanafunzi ama masahaba wa Nabiyullahi Isa. Akasema wa idh awhaytu ila al-hawariyina, nilipowatia ilhamu wanafunzi hawa, an aminu bi, niamini mimi, muniamini mimi, wa birasuli, na mtumi wangu. Hakusema mwanangu. Difference kubwa sana ya Muislamu na asokuwa Muislamu ni wengine anasema kwamba ama ni Mungu ama ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema Mtume Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam ni mtumi kama mitumi wengine, atakufa kama alivyokufa wengine. Qalu amanna, walipoambiwa an aminu, waliamrishwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birasulihi, kumfuata, kumwamini mtumi wake ambaye ni Nabiiullah Isa. Qalu, wote wakasema amanna, hao wafuasi wake, amanna washhad bi annana muslimun, na ushuhudie kwamba sisi ni Waislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye Hajjatul Wada, kwenye Suratul Maida aya 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini yenu nimewakamilishia. Alituonyesha kila mazuri, alituonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mabaya alitukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliridhika kwamba dini ya Kiislamu ndiyo dini ya sawa. Na kwenye sala, dua al-istiftah alitufundisha sala ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard mpaka mwisho, wa ana minal muslimin, na mimi ni kwenye Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake akasema, inna ma'ashara al-anbiya, sisi mitumi, ikhwatun, ni ndugu wote, mitumi wote sisi ni ndugu, tulikuja na kazi moja. Akasema ummahatuhum shatta, mama yao ni mama mbalimbali, wa dinuhum wahid, dini ya mitumi wote ni dini ya kupekeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inna asla ad-dini wahid, asli na msingi wa dini ni moja, kupekeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ba'atha Allahu bihi al-anbiya, Mola Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza mitumi wengi, wanasema 124,000. Wattafaqat da'watuhum ilayhi, wote wakawa wanaita watu kwa ibadatullahi wahdahu la sharika lah, kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema kueleza kwamba mitumi wote na wewe Muhammad, dini ni mlopewa kuleta ni kwamba kupekeshwa Mwenyezi Mungu peke yake, ni dini ya Kiislamu. Akasema kwenye Suratul Anbiya, wama arsalna min qablika min rasulin, hatukumtumiliza mbele yako wewe mtumi, ewe Muhammad, hatukuwatumiliza mitumi mbele yako, illa nuhi ilayhi, mtumi kama huyo humteremshia wahi sisi, annahu la ilaha illa ana, hakuna anayepasa kuabudiwa, na wote wanalingania hii kalima ya la ilaha illa Allah, wa la ilaha illa ana fa'budun, Allah fa'budun, muniabudu mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta sharia, mitume waliletwa wote dini yao ni sawa, lakini alisema sharia zao ama sunna zao ndizo zimetofautiana. Kwenye Suratul Maida alisema Mwenyezi Mungu, likulli, wote, ja'alna minkum shir'atan, tumewapangia sharia ya kufuata, wa minhajan, na njia. Wote wamekuja kwa dini ya Kiislamu, hata ikikhalifiana zile sheria zao, lakini ndia ni ile ile. Nabiyullahi Ibrahim na Yaqub, utaona waliwahusia watoto wao wasife mpaka wakiwa nao ilhali ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara anasema wasia wao ni kwamba fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife enyi wanetu isipokuwa na nyinyi ilhali mmesalimisha amri zenu kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Yaqub aliwauliza vijana wake, madha ta'buduna min ba'di, mimi nikiondoka mtaabudu nini? Qalu na'budu ilahaka, tutamwabudu Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ambaye ni wa ilaha Ibrahim abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, Mola wa Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, ilahan wahidan, Mola moja peke yake, wa nahnu lahu, sisi sote muslimun. Au vijana wa Nabiyullahi Yaqub. Na sisi Waislamu, imani yako kukamilika, moja kwenye nguzo sita ya Kiislamu ni kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe si Muislamu kamili wala si Muislamu ikiwa humwamini Nabiyullahi Isa. Na ni dini ya Kiislamu peke yake ambayo yamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamwamini Isa. Wakristo wanamwamini Isa, muamini Muhammad. Mayahudi wanamwamini Musa, hawamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini dini ya Kiislamu inawaamini mitume yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni moja kwenye nguzo kabisa ya imani kuamini, kumwamini Isa ama Yesu, Nabiyullah Isa, kumwamini wewe kwamba yeye ni mtumi wa Mwenyezi Mungu aliyotumilizwa kuja na kalima ya la ilaha illa Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya tukufu mwisho za Suratul Baqara akasema, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamini, wal mu'minuna kullun amana billahi, waliamini, walimwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, waliamini malaika zake kwamba wako, kwamba hapa tuna malaika raqibu na atid, kwamba tutakutana nao kwenye kaburi letu, Munkarun wa Nakir, kwamba Ridwani yuko mbele ya mlango wa pepo, kwamba Maliki yuko kwenye mlango wa Jahannam, mlango wa moto, kwamba Sayyidina Jibril yuko aliyoteremsha wahi ni Sayyidina Jibril, kwamba Sayyidina Israil malakul maut atakuja kututembelea, hatufi tu hivi hivi, na Israfil, wote tunaamini wote kwamba malaika Mwenyezi Mungu wako, wa kutubi, vitabu za Mwenyezi Mungu zilotumilizwa mitume wengine bila kubadilishwa, tunaziamini kamili. Wa rusulihi, na mitume wote waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokuja na dini ya sawa, dini ya Kiislamu, tunawaamini wote. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, aseme huyu ni huyu, huyu ni hivi, tukafarikishana huyu ni hivi, la, wote mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawafuata, tunawaamini, kwani wao walikuja na dini ya sawa iliyonyoka, dini ya haki. Ibada ya hao mitume kuonyesha kwamba na wao pia ni Waislamu, kuonyesha na wao pia wakifuata zile nguzo tano za Kiislamu yalitajwa kwenye Qur'ani tukufu. Mwanzo ni shahada. Kwenye nguzo tano arkanul Islami, ya kwanza ni shahada la ilaha illa Allah, Kumwamini Mwenyezi Mungu na yule mtumi kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka Nabiyullahi Isa kwamba yeye pia ni mtumi wa Mwenyezi Mungu, ameamini shahada. Ya pili ni swala. Tuangalie mitumi walikuwa vipi na swala. Nabiyullahi Shuaib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Hud aya 87 akasema, qalu, walikuwa wakimwona yoswali sana, wafuasi wake wakimwona yoswali sana, ni mwenye kusujudu sana, mpaka wakifanya stizani. Akasema Mwenyezi Mungu, qalu, wafuasi wake wakamwambia wale ambao hawakumwamini, ya Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, ni sala yako hii ambayo unayosali sana ndiyo inakuamrisha wewe kutuambia sisi tuache yale ama wale walikuwa wakiabudiwa na wazazi wetu, masanamu na mengine, ni hizi swala zako hizi unazoziswali. Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ama mali yetu tuyafanye tuyatumie tutakavyo sisi, tutoe tusitoe. Innaka la antal halimur rashid. Nabiyullah Zakaria ukiona aliomba baada muda mrefu kwamba hakupata kijana, aliomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa kijana. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunalika daa Zakaria rabba qala, pale pale alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Zakaria, qala, akasema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe na mimi ya Allah, nihebe na mimi ya Allah, nipe dhurriya mzuri. Na ni mzuri, kila mmoja kujifundisha kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu kukupa dhurriya mzuri, akupe watoto wema. Alivyoomba Nabiyullah Zakaria akasema, innaka samiu dua, ewe Mola wangu wewe ni mwenye kusikia maombi yangu. Fanadathu almalaika, wakamnadia malaika, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Nabiyullah Zakaria ilhali yuko kwenye mihrab. Mihrab ni mahali watu wanasali. Nabiyullah Zakaria akanadiwa na malaika, wa huwa qaimun yusalli, na ilhali yeye amesimama yusalli, anna Allah yubashiruka biyahya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakubashiria kwamba atakupa kijana anayeitwa Yahya. Kuendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari yake ya Mi'raji alisema, marartu ala Musa wa huwa yusalli fi qabri, nimepishana na kaburi la Nabiiullah Musa ilhali na yeye yuwasali. Na hadithi iliyokuwemo kwenye Bukhari na Muslim iliyopokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha kwamba mitumi mbele yetu, mbele yake yeye aliyotumilizwa akiswali. Hadithi iliyoko kwenye Bukhari na Muslim akasema, ahabbu salati ila Allahi salatu Daud, swala bora inayopendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni swala ya Nabiyullah Daud. Yaonyesha kwamba alikuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kueleza hiyo. Na wahabu siyami, na saumu bora ni saumu ya Nabiyullah Daud. Akaieleza swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kana yanamu nisfa al-layli, usiku nusu akilala, wa yaqumu thuluthahu, athar thuluth ya usiku akisimama kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa yanamu sudusahu, akaendelea wayasumu yawman wa yuftiru yawman, kwenye akifunga siku moja na akiwacha siku moja, mpaka masahaba pia walikuja kufuata sunna kama hii ya Nabiiullah Daud ya kufunga siku moja na kuacha siku moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha kwamba mitume wote wasali, anasema siku nilopelekwa kwenye Israi, nilipoingia Baitul Muqaddas ama Baitul Maqdis, nikawa mitume wote waliletwa pale, na Saidina Jibril akanishika mimi mkono kuwa ni mimi imamu ya mitume wote. Aliwasalisha vile vile Sujudi, rukuu, sala zote. Ingekuwa hawasali hawangezijua, ingekuwa ni kazi kuwafundisha mwanzo, lakini wakawa ni wenye kufuata. Ama nguzo nyingine ni nguzo ya kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara aya 183 akawatueleza sisi waumini kwamba msione tuliwaamrisha nyinyi kufunga kwamba tuanza kuamrisha nyinyi. Umma zilizotangulia tuliwaamrisha kufunga. Mwenyezi Mungu alisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ilifaradhishwa juu yenu kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ilivyofaradhishwa kwa umma tuliofaradhishia umma waliokuwa mbele yenu, wa mitume wengine wakawa wanafunga na wao, kuonyesha na wao pia mitumi wakifunga. Haji, moja kwenye nguzo ya Kiislamu ni haji, naonyesha kwamba mitumi walikuwa wakihiji. Nabiullah Ibrahim baada kwamba kusaidiana na kijana wake Ismail kujenga al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha, akamwambia waadhin fi nnasi bil hajj, watangazie wanadie watu kuja kwenye haji. Ikasemekana fanada ala jabali Abi Qabith ya ayuha nnas, enyi watu. Akapanda pale akawatangazia watu, na kila aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitikia atakwenda kwenye haji. Akasema ya ayuha nnas inna rabbakum bana baitan, mwenye Mola wenu aliniamrisha kuwajengea nyumba. Akasema al-Kaaba, wa aujaba alaykumul hajj ilayhi faajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanadia kwamba muende kuhiji mujibu, na akafanya, akaenda upande kulia, upande wa kushoto, mbele, nyuma, na akasema watu wakajibu wakasema labbaik allahumma labbaik, wamejibu kwamba tuko tayari kwenda. Nabiullah Ibrahim aliambiwa adhin linnasi fi nnasi bilhajji yatuka rijala, watakuja wenye kutembea, wenye kupanda, wenye kutoka mbali, wote watakuja. Wanazuoni wamekhalifiana kuhusu masala ya haji, ya kwamba mitume wote waje wote wamehiji ama ni baadhi yao. Faqila hajja al-anbiya kullu, wote wamehiji wote alayhi salatu wassalam, min ladun Adam hatta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka Nabiyullah Adam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefuata kufanya ibada ya hija. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilisemekana kwamba awwalu man hajja albayt, ilisemekana kwamba wa kwanza mwenye kuhiji ama kuijenga al-Kaaba na akahiji ni Adam alayhi salam, alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Tuliangalia kwamba mitume pia walikuwa wakisali, tuliona wakifuata njia iliyonyoka. Tunaangalia mitume walikuwa wakifunga na umma aliyotangulia. Tuliangalia kwamba mitume waliotangulia wakihiji vile vile Waislamu wanavyofanya sasa. Moja kwenye nguzo ya Kiislamu ni zaka, kutoa zaka. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa idh akhadhna mithaqa bani Israila la ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha hayo yote, wa aqimu salata, wana Israeli aliamrisha hayo yote, wa atu zakata, mutoe zaka. Na Nabiyullah Ismail pia naye ilipokewa kwamba wadhkur fil kitabi, taja kwenye fil kitabi Ismail, taja kisa waeleze cha Nabiyullah Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, tapitia haraka, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakat. Nabiyullah Ibrahim Ismail alikuwa akiamrisha ahli yake bis-salati, sala waz-zakati. Na kumalizia inshallah dakika za mwisho, Nabiyullah Isa mwenyewe Alipozaliwa mamake akamshiria yeye, alikuja na kitoto kidogo akiwa akiogopa watu watamsingizia machafu na manini, akaambia wewe mshirie tu, yeye atazungumza. Fa asharat ilayhi, akamshiria yeye. Watu wanamuuliza umemtoa wapi, ni vipi na nini? Fa asharat ilayhi, akamshiria mtoto kwamba azungumze. Qalu, basi hawa wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, kijana mtoto mdogo ambayo kwa umri wakati kama huyo si mwenye kuzungumza, tutazungumza vipi na yeye akatuelewa na tukamwelewa? Nabiyullah Isa akasema qala inni abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Hakusema inni ibnullah, mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakusema mimi ni Mwenyezi Mungu, hakusema inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Waislamu tunaamini kwamba Nabiyullah Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atani alkitaba, amenipa kitabu, waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan ainama kuntu, Mola wangu ausani, alinihusia mimi kufanya nini? Bisalati, kitoto kidogo tazungumza, mimi nimepewa utume kutoka hapa. Wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, swala na zaka ma dumtu hayya. La mwisho inshallah kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema baada haya yote, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Suratul Kahf ya 29, wa qulil haqqu min rabbikum, haki iko wazi yatoka kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakaye kuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala falyu'min wa man shaa falyakfur. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala sema la ikraha fi din. Mwisho Suratu Ali Imran aya 85, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, atakayekuja na dini isiyokuwa dini ya haki, dini ya mitume yote, dini ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakuwa siku ya kiyama kwenye watu waliopata khasara. Nabiyullah Isa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza, je, ni wewe ulikwenda ukadai kuambia watu kwamba wewe ni Mungu ama mamako abudiwe? Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, ni wewe uliodai kwamba wao watu wa kuabudu wewe ama mamako? Atakuja kuwakataa. Nabiyullahi Isa akasema kujibu, ma qultu lahum illa ma amartani, mimi uliponiondoa kunipeleka mimi sikuamrisha nilipokuwa, illa ma amartani, ulioniamrisha mimi ndiyo hayo niliwaamrisha. Ani'budu llaha, mumwabudu Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambayo Rabbi. Nabiyullahi Isa akasema Mola huyo ni Mola wangu, wa rabbukum, na ni Mola wenu, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, pokuwa na wao nilikuwa shahidan, lakini uliponiondoa wewe ndio wajua walioyasema, wewe ndio wajua waliokuwa wameamua kuabudu, ni wewe ndio wajua. Inshallah bado dakika moja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba mitume yote dini yao ni ya Kiislamu. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-anbiya ikhwa, mitume wote ni ndugu, mama yao wote ni mbalimbali, lakini dinuhum wahid. Akasema kuhusu Nabiyullah Isa, wa annahu nazilun, atakuja kushuka, wa yad'u an-nasa ila al-islam, Nabiyullah Isa atalingania watu kwenye dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayamkuthu 40 sana, akija Ataishi miaka 40. Baada ya hapo, thumma yatawaffa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alafu atakufa, sio anasema amekufa amesalibiwa na yote. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wa yusalli alayhi almuslimun, Waislamu ndio watamswalia. Kuna riwaya ukiona kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi ya pili ni ya Sidna Abu Bakr, kaburi ya tatu ni ya Sidna Umar. Kuna nafasi iliyowachwa kwamba Nabiyullah Isa akifa na yeye atazikwa hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki, atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tufuate njia ya haki nilipokosea na nini. Inshallah kiwa nimepata ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nimekosea ni kwangu mimi na shetani, na shekhe tumemsafishia barabara, inshallah ataendelea biidhnillah